Katika hali isiyo ya kawaida, mapema leo limeibuka kundi la wafanyabiashara wadogo machinga jijini Mwanza likionekana kupanga mawe barabarani kwa madai waruhusiwe kufanya biashara katikati ya mji tofauti na maeneo waliopangiwa kuwa nje ya mji. Wakiongea kwa jazba, baadhi ya machinga wameiomba serikali ya wilaya ya Nyamagana kulitazama upya swala la kuondoa machinga mjini, kwani hali zao za kimaisha zinazidi kuwa ngumu siku hadi siku. Hawa ni baadhi ya machinga wakipaza sauti zao.
Wao ni viongozi, wanakula wanashiba, sisi tunakufa na njaa. Kwa kuanzia leo hii sisi tunaofanya biashara ndogo ndogo tutafanya biashara mjini kama walivyo watu wengine wa Tanzania wengine, na sisi ni wa Tanzania kama walivyo wao. Na tunamwomba Mheshimiwa Rais atubadilishie mkuu wa wilaya, hafai kuwa kiongozi. Hafai. Sana. Kaletwa kwa ajili ya kutumikia Watanzania, sasa kageuza na watesa watu. Nyinyi ni waandishi, hampajui bango la zeni. Mkitoka hapa muende kule kilomita 14 kutoka mjini kati. Unauza vitu kama hivi. Hivi. Utamuuzia nani kule polini? Tumezeeka, mimi ukiniangalia na miaka 70 sio. Ni mdogo, ni shida za njaa. Kwa tunawaomba watuvumilie na sisi tuna haki. Magari mazuri watembelea wao. Mishahara mizuri wao. Posho kubwa wao. Wanashindana kuiba. Wanashindana jana kwa taarifa ya habari. Halmashauri inaongoza kwa wizi Ilemela pale. Wizi wanaongoza kuiba. Kwa tunaomba tuvumiliane na sisi tutafute mia mia zetu watustahimilie. Kama hii kazi ni haramu, watupe kazi zingine. Na tunawastai sana, sio kama hatujui. Jukumu la kutoa ajira ni la kwao, wameshindwa. Watafutie ajira kama hii mashirika ni haramu, watafutie kazi. Ni hivyo ndugu yangu, inatosha. Shabani Idi Abdalla, namba ya simu akitaka nitawapa, nakaa hapo Mlimani.
Maana hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kuvumilia njaa, na njaa ndio inaleta ugomvi. Kwa hiyo nawaombeni hivi, awe mkuu wa wilaya, kuanzia ngazi ya mkuu wa wilaya, yeye anayekataa watu wasifanye kazi, kwa kweli tunaumia. Mwambieni huyu mama naye angalau hii habari imfikie, tupate dira na sisi ni wanadamu. Alikuwepo yule baba kipindi kile, hakuna aliyekuwa anasumbuliwa, kila mmoja hakulalamika wala hakukuwa na ugomvi miaka yote mitano. Leo hii wameanza tu miaka miwili tu kelele Tanzania nzima. Sasa tufanye nini sisi wengine? Tusidanganyane, serikali wao waache wamachinga wafanye shughuli zao. Hakuna kelele aina yoyote itakayotokea baina yetu sisi na wao. Maana hao mgambo wanaotumwa kweli, wakati mwingine wao wanatumwa, lakini wanatumwa kwa kitu ambacho kwa kweli hata wao hawajui, ndio maana wao wanaumia na sisi tunaumia. Kwa misingi hiyo, ndugu zangu, wafikishieni hata wao huyu mkuu wa wilaya na hata Samia kama anatusikia, kwa kweli angebadilisha kauli yake. Kwanza kauli yake ya kwanza ilisema hivi, watu wapangwe. Kupangwa mtu na kuondolewa ni vitu viwili tofauti. Na sisi wote ni Watanzania kama wao. Sio wao wako kule kwenye ngazi ya juu, kiyoyozi kwa sana, msosi mwingi, nyama analetewa, wewe mimi na wewe, nyama nani atakaye kuletea? Mimi mpaka nije hapa nihangaike. Njaa tulionayo jamani ni kubwa. Kwanza juzi wametufukuza watoto, tutapeleka kama mimi mtoto wangu amekwama akwenda form 1, najua watakuja kunikamata. Lakini ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya haya. Sasa mtu unakamatwa, unafukuzwa. Ndugu yangu yuko hapa, huyu hapa, naye mnamuona ni mlemavu. Mimi tuko hapa na wengine wote achana swala la ulemavu. Hebu ingiza mwanadamu mwenzio awe kama wewe, ili wote tuwe sawa.
Watu kinachofanya wanapigana ni njaa. Kama umeshiba huwezi ukapigana. Watu wana njaa, watoto wanalala njaa kakaangu. Eh? Hakuna mtu anaweza kuchukua jiwe ameshiba. Watu wana njaa. Eh? Wewe unaweza ukapigana umeshiba? Au mtoto anaenda kula kwa jirani, anaenda kudoya ameshiba, inawezekana? Ni njaa ndio inatusumbua, njaa. Ni mamalishe miaka, nina miaka au mwaka wa 15. Kuanzia kwa Mkapa, kwa Kikwete, kwa Magufuli, nafanya hii biashara. Biashara tuko tu, marais wengine walikuwa wanakuja wanafukuza hivyo hivyo miezi miwili, watu wanarudi barabarani. Riziki tunaendelea kupata. Lakini sasa hivi watu hawafanyi biashara makoroboi, maeneo yaliyopelekwa sio rafiki na biashara. Watu hawauzi, watu wamefilisika, waume zetu wametukimbia. Ha? Yaani hapa kinachotakiwa mkuu wa wilaya wakae mezani na mkurugenzi wapange maeneo ya wafanyabiashara rasmi. Sasa mtu akija anawaambia pangeni, akija Gwajima pangeni, mkuu wa wilaya anakataa, mgambo anawakimbiza. Sasa tunaenda wapi na tunatoka wapi?
Sisi tuna watoto wanasoma, haya watoto waende mashuleni. Leo hii tunakamata watoto wasomi, watoto waende mashuleni, hela hamna, hali ni ngumu. Jamani, watuone na sisi ni wazazi, na huyo mama naye mkuu wa wilaya ni mzazi, aangalie familia za watu. Kwa hiyo sisi tunaomba watenge makoroboi, dampo na nani na makoroboi, Sala, dampo, makoroboi, Kariakoo. Kama ni wa round about jamani, basi walindwe wasipange. Kama wanaona ile sehemu ni hatarishi kwa wafanyabiashara.